Mpaka saa hii si uchawi, ni maombi. Yaani Margaret Nduta hatujui kama sisi wa Kenya ako wapi. Tunasikia tu news. Maybe hata wametuwekea pale pale sanamu tu, tunadhania bado huyu mtu ako hai na pengine alinyongwa. Na ni Mkikuyu. Hii kama si ukabila ni nini? Nataka niwaambie tu ukweli wa Kenya, wa Kenya. Hii Kenya tunajua tuko na wanajeshi. Nataka kujua kazi ya wanajeshi wa Kenya ni nini? Kazi ya wanajeshi wa Kenya ni gani? Ingekuwa sasa saa hizi hatu kuna maandamano mahali. Maandamano mahali saa hii. Maandamano ingekuwa saa hii mahali. Wanajeshi wangekuja na malori wanaanza kupiga wananchi wa Kenya.
Tear gas.
Tear gas wanarusha kila mara. Lakini kazi kama hizo za Vietnam mmeshindwa kuenda. My friend, acha nikwambie nyinyi. Hata sisi tumewashinda. Kama tunaweza ingia parliament tukule mchele.
Bana.
Tukule mchele na tutoke. Tumewashinda nguvu. Nyinyi na mko na masilaha, mmeshindwa kwenda Vietnam kuokoa huyo mwanamke akuje Kenya. Na hiyo ujinga yenyewe. President William Samoei Ruto, sitaki kudanganya. Sitaki kukudanganya. Uko na uwezo wa kuachilia wanajeshi waende waokoe ule msichana Margaret Nduta. Wewe unadhania
Mwambie ukweli.
sababu sasa wewe unadhania familia ya Margaret Nduta inasikia aje? Na yani by the way, mbona hamuna roho? Juu tumeona sijui huyu baba huyu anajaribu kuongea hiyo kitu. Nilisikia akiongea kitu kama nani, president alijaribu kupiga simu haikushikwa. Kwa nini? Hapa kuna kitu mnatucheza. Na hatutaki kujinga na bado naongea tukirudia.
Watuambie ukweli.
Kenya hii hatuna wanajeshi.
Tuko ready.
Mlikuwa mnaenda nyinyi wale watu ambao wanalipwa hawana roho ya kusaidia kama wanajeshi. Mnalipwa mnaingia wa wanajeshi bure. Wacheni ujinga. Tunataka tusimame na ukweli tukisema ya kwamba hatuna wanajeshi Kenya hii.
Mwambie tuletee uniform tumwende.
Tupewe uniform, tupewe uniform, tupewe uniform. Tuende tuokoe hawa watu sisi wenyewe.
Tuko ready.
Hatutaki ujinga. Sisi vijana tumejitoa. Tumejitoa sisi wenyewe, tutaenda huko na tutatoa huyo mwanamke very soon.
Agency.
Hey. Na kama mtafanya hiyo kazi, sisi wenyewe tutajipeleka huko. Tuokoe huyo madam. Ni uchungu sana kwa familia.
Bana.
Ni uchungu sana. Hadi tuko na wanajeshi Kenya hii.
Kenya yesi mbali.
Na si uchawi.
Ni maombi.
Ni maombi.
Na huyo mwanamke akikuja akiwa maiti.
Tusikie tu amekufa.
Huyo mwanamke akikuja akiwa maiti.
Tusikie tu. Tusikie tu amekufa. Tutakuja parliament na tutakutoa. Tutakutoa huko. Hatutaki ujinga. Wachani ujinga bwana. Babu Owino kwanza nimepata kona sauti kuliko hata president.
Kweli.
Yaani yeye ndiye aliongea hiki kitu watu wakaanza kufuatilia. Babu Owino, Mungu akubariki sana. Familia ya Margaret Nduta tunaiombea. Tutang'ang'ana vile ambavyo wasipofanya chochote tutajitoa sisi wenyewe. Hata wamama wamejitoa wakaamua wataenda kufanya chochote, bora tu huyu mwanamke aachiliwe. Hiyo ni ujinga na tutaki. Ama mnasema aje?
Kweli.
Tuko na wanajeshi ama hatuna?
Tuko nao
Hatuna wanajeshi Kenya hii. Kenya hatuna wanajeshi.
wanajeshi ni sisi bana.
Yaani nyinyi sisi ndio watu. Haki ya Mungu hii ni nini bwana? Yaani Kenya yetu imepotea.
Wanajeshi ni
William Samoei Ruto, yani wewe kazi yako ni kuleta chapati. Mashine ya chapati.
Ati chapati milioni 1.
Yani kweli tulipata president by the way. Wewe ni comedian tu.
Sisi tunataka huo mwanamke
Alafu
Mwambie hata usiku wa manane tutafika.
akuje akiwa hai. Sisi hatutaki chapati.
ati tangu waungane na Willy na Raila Amolo Odinga, sasa kitu yenye wamefanya maana tumeona ni kuleta mashine ya chapati.
Sisi hatutaki chapati.
Sasa ndio handshake.
Hatutaki chapati.
Handshake.
Ngano, hatukulagi ngano bana.
Hatutaki chapati.
Mwache ujinga bwana.
Walete unga ya ugali.
Takataka nyinyi.
Mashini ya ugali. Walete unga.